Vivutio au matamanio. Nini maana ya makarihi, mambo ya karaha, na nini maana ya shahawati, vivutio? Kwenye Suratu Maryam Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea historia ya watu watukufu sana katika waja wake duniani. Kuanzia mwanzo wa sura tumeanziwa habari ya historia ya maisha ya Zakaria kama nabii, nini kafanya na kazi yake, matokeo yake yalikuwaje, na Mwenyezi Mungu karidhika naye kiasi gani. Akaja mwanawe Yahya aliyempata kwa kumuomba, kakaa muda mrefu Zakaria hana mtoto, kaomba kwa Allah apewe mtoto atakayerithi kazi yake ya unabii, kwa kuhofia Zakaria akiondoka yeye, kaumu yake, watu wake watapotea, hawana msimamizi. Akamuomba Allah ampe mtoto atakayekuwa msimamizi wa kazi atakayoiacha yeye. Kwa hiyo baada ya Zakaria kaja Yahya, kaja kuhuisha yale yale aliyokuwa nayo babake. Ukatajwa mtiririko mrefu wa watu watukufu, Mama Maryam, mwanawe Nabii Isa, akatajwa Ibrahim, akatajwa Ismail, akatajwa Musa, akatajwa Harun, akatajwa na Idrisa, ambao ni kipindi kirefu cha zama. Idrisa inasemekana ni mtu kaja kabla ya Nabii Nuhu, nyuma huko, Nabii Idrisa. Kwa hiyo Allah hapo alipointi watu ambao kazi yao duniani yeye kwake ndo ilikuwa nzuri yenye thamani. Lakini ukisoma habari za watu hawa, hawakuishi kwa raha duniani, maudhi matupu na watu wao. Maana kusimamia watu na watu wenyewe wakawa wakorofi, unaloaagiza hawataki, sio mchezo. Angalia habari ya Ibrahimu ambaye naye humu katajwa, alivyopambana na watu wake mpaka hatima ya maisha yake hakupata wafuasi. Huyu ndiye yeye kwa Mungu kapendeza, wale walio wengi ndo kumbe watu walioharibikiwa. Kipimo hicho cha makari na shahawati. Watu hawa watukufu Allah kafinalize hadithi zao kwa kusema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, hao waliotajwa katika mtiririko huu ndio watu ambao Allah kawaneemesha. Na wewe unaswali kila siku unamuomba huyo Allah, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Na mimi Mola wangu naomba uniongoze njia iliyonyooka, njia waliopita watu uliowaneemesha, sio walioghadhibikiwa wala waliopotea. Walioghadhibikiwa unawajua, Qur'ani ishawaeleza. Waliopotea njia unawajua, Qur'ani ishawaeleza. Na walioneemeshwa ushawajua. Sasa ukiwajua walioneemeshwa na wewe unaomba uwe kama wao, Allah kakupa jawabu kwa kusema ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi. Hawa ndio ambao Allah akawapa muongozo, wakaukubali na wakautumia. Kwa hiyo kama na wewe unataka uongoke, waige hawa, iqtadi, waige hawa, fanya kama walivyofanya, pita kama walivyopita, kama kweli unataka ufanikiwe. Hiyo si depu ngumu jamani? Si unataka uende peponi? Unataka upite njia ya waja wangu niliowaneemesha, waliofanya vizuri nikaridhika, waige hawa. Ukiwaiga hawa, ukiweza sera zao, ushafanikiwa. Lakini mambo yote ya kheri ni magumu kupokelewa na moyo, na pia ni mazito kuyatia katika vitendo, kuyatekeleza. Inataka moyo ambao umeudhiwa, subiri basi, stahamili, mfikirie mazuri aliyekuudhi kwanza kabla hujatoa maamuzi. Sisi hatuko hivyo, ndo laana itaanza. Mshenzi yule, mjinga gani, matusi. Hasa kile kitendo cha kufululiza maneno machafu, wewe unajiandareti mwenyewe, unajipotezea thamani. Ushafanya maovu ya kutukana, kumsengenya na nini mengi wewe unafanya. Kafanya jambo mtu hukulipenda, mazao yake wewe unazaa mengi maovu, unajidhuru, umepoteza sifa. Hukuwa kama hao ambao walineemeshwa. Lakini tuangalie pia generally amali njema zote alizozipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanazofanya watu wa peponi. Simamisheni sala, watu huitathmini sala, wakasema kwani hasa ndo ina maana gani? Huyu Mungu sijui yukoje, sijui vipi mambo yake. Hivi kuinama ukainuka pale ndo nini unapata? Huelewi maana hata hiyo maana ya sala. Akili yako ikikwambia hamna faida, unaacha, na hilo pia kwako linakuwa gumu. Baya zaidi na gumu zaidi, toa zaka, chuma, alafu unachokipata toa sehemu.
We mwenyewe unajiuliza, sema kuhangaika nihangaike mie alafu nitoe bure niwape watu? Mungu mwenyewe angetaka si angewapa? Kuna watu wamesema, kauli yao imenukuliwa kwa maandishi ya dhahabu kwenye Qur'ani, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, wanapoambiwa watu walioneemeshwa na Allah kwa kupewa kipato, haya Mungu kashakupeni, toeni basi katika hicho alichokupeni Mwenyezi Mungu. Qalu, wao wanasema, anut'imu man law yashau Allahu at'amahu, sisi tutoe chakula chetu, tutoe mali yetu, tutoe pesa zetu tukawape watu, Mungu mwenyewe angetaka si angewapa? Kwani anashindwa nini kuwapa na wao? Na awape, tutoe sisi tena? In antum illa fi dhalalin mubin. Wanaambiwa wale wanaohamasisha watu watoe, au manabii, watu walionemeshwa. Wanaoambiwa watoe wanasema nyie mmepotea sana, tutoe chetu tuwape watu wamejikalia tu, akili, ubunifu wa kutafuta na maarifa ya kutafuta kipato hawana, sisi tutoe tuwape. In antum illa fi dhalali mubin, nyinyi mko katika upotevu wa wazi. Mambo ya kheri yote ambayo Allah analipa yanakuwa ni mazito moyoni kwa mtu, na ndio maana anayeyaweza kuyafanya kwa kutekeleza agizo anastahiki kupata ujira wake na hata ukuta siku ya malipo. Kwa hiyo mwingine akiangalia yote mambo mema kwake yeye anakuwa ni maudhi, ndio maana yakaitwa makarihi. Ili uende katika ridhaa ya Allah aliyekuumba, ufanye mambo aliyokuagiza japo huyapendi, ndio maana yake. Mradi kikubwa wewe chunga, kweli kasema Mola wangu hili ni hakika. Ukishajua basi usimtilie shaka kwenye alilokuambia. Hukupatana wewe kuja kwako hapa duniani, hukutia saini wewe mkataba au makubaliano yoyote kwamba unataka yeye akufanyie nini. Kakuleta kwa hiari yake na aliyokupangia akakupangia mwenyewe. Tena wewe usimchallenge kwenye maamuzi anayotoa yeye mwenyewe. Mtafute Mola wako umfahamu vizuri, halafu uwe tayari kuamiliana naye. Analolitaka utende, hata kwa gharama yoyote litakalokugharimu wewe. Tenda madamu ni la haki, utakuta ujira wako. Lakini ni magumu anayoyataka Allah, yote yote magumu, ndio yakaitwa makari. Lakini ukiyaweza ndiyo yatakayokuvusha, hatimaye ndio utapata maisha makubwa ya fahari ya kudumu peponi. Lakini yale mabaya yaliyogombwa, yaliyogombezwa, yakaahidiwa, haya mtu nitamtia motoni, lo, mbona yanavutia sana. Ndio yaliochukua sehemu ya maisha ya watu katika hii dunia. Yuko tayari, haidhuru kama kuna moto niende motoni, lakini mimi hili siwachi. Usizini anazini, usiibe anaiba, kuwa mwadilifu, usidhulumu, asema hakuna asiyedhulumu. Ukitaka utajiri lazima ufanye hivi. Yeye kajiwekea lengo, lazima awe tajiri, lazima awe na maisha mazuri duniani, lazima awe maarufu, lazima hivi, lazima hivi, lazima awe kiongozi. Basi yeye atakuua, ataua, fanya mengi. Kwa hiyo ile kufuata matamanio yake kwenye mambo yanayomvutia, anafanya na maudhi mengi na makosa mengi. Hapa ndo kuna vivutio, matamanio. Anapenda mtu afanye jambo fulani, afike mahala fulani, ashike nafasi fulani. Njia anazotumia kuliendea analolipenda hazikupendelewa na sharia, zimekataliwa na dini, lakini yeye ndo zimempendeza hizo, ni sehemu kubwa sana ya maisha yake. Kwa hiyo kwa ujumla, anayependa kuona matumizi ya wakati wake huu wa sasa hapa duniani alipo yampeleke katika mafanikio ya kupata maisha ya uhakika yajayo, lazima akubali kuwa mtumwa. Na madam atakubali kuwa mtumwa, atatekeleza majukumu yake kwenye mazingira ya karaha karaha, hayavutii mambo ya kheri. Na yaliyokuwa mabaya hayakukubaliwa, ingawaje yanatendwa na wengi, yanapamba ulimwengu, yanavutia. Madamu wewe ushakatazwa hilo jambo baya, inatakiwa kwako upige moyo konde, ujizuilie, ili kujizuilia kwako kukupelekee kupata matokeo bora. Fa amma man tagha, lengo lenu la kuumbwa ni kukaa katika ibada, na kuwepo kwenu duniani mujihesabu nyinyi ni watumwa tu kwa Bwana wenu. Sasa fa amma man tagha, ama atakayetoka katika lengo. Al-itghau maana yake ni kupindukia mpaka. Wewe umeambiwa fika mpaka hapa, fanya hivi hivi, usifanye, huo ndo mpaka.
Sasa kupindukia mpaka ni kwamba umekatazwa na unafanya, umeamrishwa na umeacha. Wewe umepindukia mpaka, hukukaa katika boda. Yaani wewe sasa umechukua madaraka mikononi, mambo yako unaweza kujipangia mwenyewe, hutaki la kupangiwa. Sasa mwenyewe mwenye ulimwengu anasema fa amma man tagha, atakayetoka katika mipaka, hakufuata na hakuheshimu utaratibu wa dini niliyomuelekeza, mwenendo wa maisha wa namna gani aishi duniani niliyoupanga mimi, hakuridhika nao. Wa athara alhayata dunya, akapendezewa zaidi na maisha ya duniani. Dini hakuithamini, kapendezewa zaidi na maisha ya dunia. Fa innal jahima hiya almawa, mtu kama huyu matokeo yake moto wa jahim ndo yatakuwa mafikio yake ya mwisho. Safari yake yote hii anayoenda atatulia na kufikia kwenye kituo cha mwisho cha jahannam. Ama mtu yoyote ambaye khafa maqama rabbihi, kaogopa tangu yuko duniani siku ya kuja kusimama mbele ya Mola wake. Yupo leo hapa lakini anaifikiria hiyo siku itakuwaje. Kwa hiyo mwenyewe anafanya maandalizi muhimu, anajiandaa siku hiyo apate mahala pema. Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye khafa maqama rabbihi, kaogopa kisimamo cha baina yake yeye na Mola wake siku ya kukutana naye. Wanaha nafsa, akaidhibiti nafsi yake, anil hawa, iachane na mambo ya kutamani tamani, mambo ya vivutio vivutio vya haramu. Kaidhibiti nafsi, inatamani na nafsi inawaona watu wengine wakifanya inavutiwa, lakini kwa jama hilo ni haramu, kosa, nafsi yangu koma. Huyu ana kazi ya ziada. Khafa maqama rabbihi, anaiogopa siku muhimu ya kuja kusimama mbele ya Mola wake kabla ya kufikia kituo chake cha mwisho, kama peponi au motoni. Hiyo siku ni siku ngumu sana. Yeye yuko duniani lakini anaifikiria. Wanaha nafsa, na akaweza kuidhibiti, kuikataza nafsi yake, anil hawa, iachane na pumbao, vivutio, mambo ya matamanio, kaidhibiti yeye. Watu wengine wanafanya, yeye anaona, lakini anasema mimi ninaogopa. Fa innal jannata hiya almawa, huyu pepo ndio itakuwa mafikio yake ya mwisho. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo kipimo, mtihani wetu, jaribio tulilopewa la kupimwa utu wetu, tunajifahamu hatujifahamu, tunaelewa safari yetu na mazingira yake au hatuelewi, tunakubali kuna maisha au hatukubali, tunaona ndo haya haya. Kipimo kikubwa tumewekewa hapa kwenye dini. Kuumbwa ndo tumeumbwa, tunajijua kuwa ni viumbe, na wengineo tunafahamu kuwa muumbaji yupo. Kazi kubwa sasa ni kutunza uhusiano tu baina yetu na muumbaji, tukaamiliana naye vizuri kwa namna anayotaka, na si kazi nyepesi kwamba anayoyataka yeye sisi kwetu yanakuwa mengine ni mazito, na anayoyakataa yeye kwetu sisi mengine ndio yanayopendeza, yanavutia. Lakini siri ya mafanikio ya kila mtu iko hapo hapo, ndipo anapopimwa. Mambo ya peponi ni mazito na mambo ya kumpeleka mtu motoni ndiyo mepesi, yanayokuwa yanaushawishi moyo kila wakati. Haya kwa leo huyajui, lakini baada ya kufikwa na saa ya mauti ndo utayajua. Na baada ya kujua wakati wa saa ya mauti, finally hiyo siku ya kukutana na Allah ndo utakapopata maamuzi rasmi. Waqalu, watasema watu watakaohukumiwa kwenda motoni, lau kunna nasma'u au naqilu, kama duniani tungekuwa tunasikia au tungelikuwa tuna akili, ma kunna fi ashabi sair, sisi si wakuwa watu wa motoni. Faatarafu bidhambihim, watakiri huko makosa yao. Fasuhuqan li ashabi sair, lakini ni ubaya ulioje wa matokeo ya watu wa motoni. Wamejipangia matokeo mabaya mno. Hawakutaka kujiandaa, hawakutaka kujituma kufanya yale ambayo lau wakija wakalipwa watapata nafasi nzuri. Inshallah tutakuja kuendelea na ya 12 inshallah, uhai ukiwepo. Wa ala hadri yaqifu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ajmilna bil afwi wa salama wa haqiqna bit taqwa istiqama wa a'idhna min mujati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna wahma wa fahman bika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa ahkam wa innaka kulli shay'in. Rabbana lana dhunubana wa israfana aqdamana wansurna ala al-kafirin. Rabbana ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una ridak wa la tuwallina siwak. Allahumma ij'al hadina al-muhtadin wa la taj'al dhalina mudillin. Silm li awliyaika wa harban li a'daik. Bihubba man ahbak wa nu'ib adawa man khafak min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba. Hadhihi al-jahdu ilayka tukulan wa la hawla quwwata illa billahi al-azim. Allahumma innaka wa qawluka al-haqq quni astajib lana fa innana nad'uka amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlif mi'ad. Anta alimun bi jami'i hawana faqdhiha wa anta alimun bi jami'ina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahimizwa kwamba